Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni siku ingine ya baraka, nimeokoka. Yesu ni Bwana kwa maisha yangu. Nataka ni take hii opportunity nilete neno la Mungu, na nina imani ya kwamba tutabarikiwa, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Tuombe. Father, in the name of Jesus, I thank you. I bless your name and I glorify you. Lord, as I'm going to bring your word, I pray, Lord, you use me like a vessel so that through your word we are going to be rebuked, we are going to show, to see the way, you are going to help us, Lord, you are going to make us grow in Jesus' name. Bless us and we bless your word as we are going to partake it. In Jesus' name, I do pray and believe. Amen. Praise the Lord. Yeah, I want to talk about Daniel in the Bible. Kile tunajifunza kutokana na habari ya Danieli. And we are going to the book of Daniel, chapter 6. I will read nikirukaruka verse 16 ndio tutaanza. Inasema, then the king commanded and they brought Daniel and cast him into the den of lions. Now the king spake and said unto Daniel, Thy God whom thou servest continually, he will deliver thee. 17. And a stone was brought and laid upon the mouth of the den, and the king sealed it with his own signet and with the signet of his lords, that the purpose might not be changed concerning Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma habari ya Danieli, ni wakati Danieli alikuwa mzaliwa wa Yerusalemu na akashikwa mateka katika nchi ya Babylon. Wakaenda kutumika huko, walikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. So Danieli alifanya kazi yake kwa uaminifu, na haya yalitokea kwa sababu ya uaminifu wake. The colleagues wale alikuwa anafanya kazi na wao wakamwonea wivu juu kazi zake zilikuwa nzuri, alikuwa mwaminifu, alikuwa anafanya kazi zake kwa njia inayostahili kwa uaminifu wote, na alikuwa mcha Mungu. Na sasa hao kwa kujawa na wivu wakatafuta njia yoyote wanaweza kumsingizia juu yeye alikuwa amepandishwa cheo na king alikuwa amempenda sana sababu ya kazi zake nzuri. So wakaamua kumsingizia, kutafuta njia yenye watamuwinda, lakini wakashindwa. So wakajua njia yenye watatafuta ni ile tu itakuja kuleta kizuizi kati yake na Mungu wake. And that's why walienda wakanena na mfalme ili asimamishe hiyo miungu yake, na akasema watu wasiabudu Mungu mwingine apart from hiyo Mungu wa miungu ya idol ya mfalme. Na barua ikawekwa muhuri ya kwamba iko hivyo na haita change. So wakajua through that way watampata juu Daniel lazima aabudu Mungu wake. And then sasa katika harakati hiyo sasa hiyo ni ukisoma from huko juu verse 1 ukiteremka mpaka 20, imefika 27, you will see what I'm saying. I can't read it home because of time, but nitaongea tu, nitasoma chache, but zingine nitaongea. So wakasema hiyo jambo likuwa hivyo, na Danieli alikuwa anaomba 3 times a day, na dirisha za nyumba yake zilikuwa zimefunguliwa zikiface Jerusalem. So Daniel was praying kila siku, and wakamuona akiomba, wakapeleka ripoti kwa king. But king alisikia uchungu sana because alikuwa anapenda Danieli. Alitaka kumwokoa lakini akashindwa atafanya nini sababu asha sign ile barua.
Na ndio sasa walijua hapo hataweza kuepuka. So ikawa hivyo, wakasumbua mfalme, wakamsumbua mpaka akasema sawa, aende aletwe. Na mfalme akasema atupwe kwa hiyo tundu la simba. Naona mfalme akiongea kwa, yani akiwa na uchungu ndani yake, sema thy God whom thou servest continually, he will deliver thee. Na akatupwa na ikawekwa hiyo mawe, that stone, ikafunga nini huo mlango wa tundu la hiyo simba, na sign ikawekwa na mfalme. Habari za Danieli hazitatajwa tena. Wow, haleluya! Hata wakiweka sign, kama Mungu anaweka sign, hajaweka sign, nothing will happen. Haleluya. And then mfalme after that yeye akaenda kwa nyumba yake na akawa anahuzunika sana akiwa katika palace. Hakuna nyimbo zilifanywa wala kukula, akakesha usiku kucha. Bwana asifiwe. Na verse 9, hiyo ni 18 imetaja tu. Verse 9 inasema asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye ile tundu la simba. 20. And when he came to the den, cried with a lamentable voice unto Daniel, and the king spake, said to Daniel, O Daniel, servant of the living God, is thy God, whom thou servest continually, able to deliver thee from the lions? 21. Then said Daniel unto the king, O king, live forever. My God hath sent his angels and hath shut the lions' mouth, that they have not hurt me, for as much as before him innocence was found in me, and also before thee, O king, have I done no hurt. Hallelujah. 23. Then was the king exceedingly glad for him, and commanded that they should take Daniel up out of the den. So Daniel was taken up out of the den, and no manner of hurt was found upon him, because he believed in his God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza continue kusoma ukiteremka mpaka verse 28 ndio ya mwisho. Nishukuru Mungu kwa ajili ya hii habari ya Danieli ambayo inatufundisha mambo mengi sana. God is always faithful. God hawezi mwacha mja wake. Sijui umeweza kuwa umetupwa katika tundu la aina gani, lakini neno la Mungu linatukujia siku ya leo kutuambia ya kwamba mahali umetupwa na uko na Mungu wako, hakuna chochote kitakutendekea. Nimekuja kunena na mtu ambaye ulisingiziwa, ambaye unenenewa mabaya kwa ajili ya kusimama na Mungu wako. Umenenewa mengi kwa ajili ya uaminifu wako, umeteswa kwa ajili ya wokovu. Naonekana yani watu wanakuonea wivu, na ndio sababu unaweza kuwa uko katika hali kama ile Danieli alitupwa. Sijui umewekwa katika tundu la aina gani, sijui umetupwa katika tundu ya chuki, sijui umetupwa katika tundu ya rejection, sijui umetupwa katika tundu ya shida ya magonjwa, tundu ya mateso, tundu ya aina gani. I don't know you are in which situation, but nimekuja kukuhubiria ya kwamba the God of impossibilities has come for your rescue. Ama vile alipomrescue Daniel, he is going to rescue you too. In the name of Jesus. I know many things have been happening in your life, but the Lord is speaking today that it doesn't matter where they have put you, because I am with you. Niko na wewe katika hiyo maji mengi, niko na wewe katika huo moto. Bwana ananena na mtu siku ya leo. Mahali wamekuweka, Mungu yuko pamoja na wewe. Maana walipomtupa Danieli katika tundu la simba, Mungu aliwafunga. Tunaona Danieli akiambia mfalme, Mungu ametuma malaika wake, amefunga simba makanwa yao na haikuweza kumdhuru, maana innocence was found in me. Praise the name of the Lord.
Kaa mwaminifu kwa Mungu, kuwa mcha Mungu, hakika hata uwekwa wapi na wewe umesimama na Mungu, hakuna mabaya itatokea. Dada zangu, tusimame na Mungu, tusimame na njia za Mungu, tutafute uso wa Mungu, tukae katika utakatifu. Danieli asingekuwa mcha Mungu, labda simba wangemula. Asingekuwa wa kukaa kwa utakatifu, simba wangemula, lakini alimjua Mungu wake, hakutishwa na chochote. Alijua Mungu ataniokoa. Alisimama na Mungu wa Israeli, na yeye kutupa katika yale simba, naye simba wa Juda akasimama pamoja naye, maana ndiye simba wa kipekee. Akinguruma simba wengine wananyamaza. Mungu alisimama na Danieli. Simba walifungua macho yao, wanaona tu simba mwingine, simba aliye mkuu. Oh, haleluya! So haijalishi umetupwa wapi, nimekuja na neno la unabii kukuambia ya kwamba mfalme wa Yuda, simba mwenye nguvu, amesimama na wewe. Ako na wewe katika hiyo shimo, ako na wewe katika hayo mateso, ako na wewe katika hiyo hali. Labda unafanya kazi ya kuchekelewa, lakini nikwambie habari ya Danieli after kutoka katika ile tundu la simba, mfalme aliandika barua kusema Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kuabudiwa peke yake. Labda Mungu amekufanya uwe katika hiyo situation, ndiyo jina la Bwana litukuke. Kwa hivyo usiongope katika hali uliyoko. Maybe uko pale ili Bwana akadhihirishe mkono wake kupitia kwako, Mungu akatukuke kupitia kwako, Mungu akajulikane kwa wengi. Praise the name of the Lord. My sisters, my brothers, tusimame na Mungu, tusiongope tunayoyapitia. Our God is able, is a God who changes impossibilities, is a God who can change anything, for with him nothing is impossible. So I pray that we stand with God. Let us not fear the challenges, because the challenges, they must come. But if we stand with God, we will win the battles, because he is saying that the battle is not ours, but the battle is his. So let's continue praying. Let's stay in holiness. God will fight. Our God is going to judge. Hallelujah. So everyone, stand with God. Do not be afraid. Ni mambo ambayo yanatokea. Simama na Mungu, hata wakuchukie, hata wakufanye nini. Jua Mungu unayemwabudu, usiyumbe yumbe. Inawezekana Danieli alipokuwa akipelekwa kwenda kutupwa katika hiyo tundu la simba, alionekana mdhaifu, alionekana hopeless, lakini Mungu alijua niko na wewe mpaka mwisho wa dahari, na yeye akajua liwalo liwe, lakini nitasimama na Mungu, na Mungu naye akamuokoa. Kwa hivyo haijalishi nini, as long as wewe umesimama na ukweli, hata kama umesingiziwa mambo aina gani, wengine wametupwa gerezani bila sababu, there is God who saves. Kuna Mungu ambaye hutoa katika gereza. Wengine wamesingiziwa uongo, wengine wamewekelewa kesi hazina hazipo, lakini Mungu wa mbinguni is the God who can change any situation. If you believe, everything is going to change in Jesus name. Kwa hivyo ninawaambia dada zangu, tusimame na Mungu, tusimkane Mungu wetu, hata kama hali itakuwa ngumu aje, usiabudu miungu mingine, hata kama hali zitakuwaje. Unapoambiwa na watu change from this hii dini yako to another denomination, don't agree. Usiagree kumwacha Mungu wako sababu ya mambo mengine. Hii habari ya Danieli inatufundisha mambo mengi sana. Ni usikize Mungu, usisikize wanadamu. Sikiza Mungu wako, usisikize wanadamu. And the name Daniel means God is my judge. So Mungu alimjudge, alijudge wale waliorganize huyu brother atupe katika hiyo tundu la simba. And finally, wakati alitoka, mfalme alifurahia sana na akasema wale wali Waliosema hiyo mambo ifanyike ndio watarushwa pale. Haijalishi adui amesimama aje. Ninataka kukuambia ya kwamba ile shimo walikushimbia, hao ndio wataingia. Hiyo shimo wamekushimbia, wataingia wenyewe. Maana tunaona after Daniel kutolewa katika hiyo tundu la simba, wale walikuwa wameorganize, wao walitupwa pale na wabibi zao na watoto wao, na hawakufika chini, maana simba waliwararulia juu. Kwa hivyo adui anayekupangia mabaya, mabaya itamrudia mwenyewe. Shimo waliokuchimbia wataingia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo my brethren, let us not be afraid. Let us stand with God and God will stand with us. For the Bible says, if God is on our side, who will be against us? Surely no one. Let us stand with God. Let us worship God and stand with the God of Daniel. Ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu wa kipekee, ni Mungu mwenye nguvu. Na mfalme akaweka sign. Haijalishi wameweka sign umeisha, haijalishi wameandika andiko gani, haijalishi wameweka nini, anisha habari zako zimeisha. Kama Mungu hajasema imeisha, I come to assure you, I guarantee you that it is not finished till God says it is finished. Haijalishi waganga na wachawi walikuweka wapi na wakasema habari zako zimeisha, lakini kama Mungu hajasema zimeisha, hazijaisha. My brother, my sister, nimekuja kunena na mtu ambao umeishi maisha ya kuonewa, ambao umeishi maisha ya kuteswa, hali yako ilichanganywa, maana walikuonea wivu na wakaanza kukutumia maroho na wakakufungia kule walikufunga, lakini Mungu anayefungua amekuja kukufungua. Anasema ya kwamba kama sijasema imeisha, bado haijaisha, maana yeye ndiye Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo haijalishi ni andiko gani iliandikwa. Wengine walikuandika hapa kwa uso wako wakasema wewe utaishi maskini, wewe umeisha, maisha yako itakuwa ya shida. Lakini kama Mungu hajasema, hakuna kitu itaisha. Walipomtupa Danieli na mfalme akaweka saini, hiyo ilikuwa tu ya mfalme, lakini Mungu bado hakuwa ameweka, maana Daniel alikuwa bado amebakisha kazi, maana Mungu alikuwa ajidhihirishe. Kwa hivyo nataka nikwambie, haijalishi waganga walisema nini, haijalishi washawi walisema nini, lakini Mungu kama hajasema ni hivyo, haitakuwa imeisha. Itaisha wakati Mungu atasema imeisha. Ndio Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame na Mungu, tusiongope walioyanena, tusiongope waandiko ulioandikwa kinyume chetu, maana kama Mungu hajasema hakuna anaweza sema, na hata wakisema hayatafanikiwa, maana tunaye Mungu aishie milele aokoae kutoka kwa tundu la simba. Praise the name of God. Kwa hivyo nimekuja kunena na mtu kuambia ya kwamba tusimame na Mungu, tusiongope, maana Mungu ako pamoja nasi, atatupigania, atatuinua, atatutetea, na hao waliokutupa watashuhudia ukuu wa Bwana, watashuhudia ukitoka pale ukiwa mzima, kama hujaumia, kama hujadhuriwa, katika jina la Yesu. Walikutupa kwa mateso, wakafikiria ya kwamba utatoka ukiwa umeteseka, utatoka ukiwa maskini, lakini Mungu atawashangaza. God is going to disappoint them in the name of Jesus. Whatever they are expecting, they will see it opposite in the name of Jesus. Maana Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kuambia mtu usivunjike moyo, hata kama unapitia hali gani, Mungu yuko pamoja nawe. Anasema katika Isaya, upitapo katika maji mengi hayatakugarikisha, upitapo katika moto, moto hautakulamba, maana Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hivyo tusiongope, tusimame na tutashinda. Jalishi ni tundu la magonjwa, Mungu anaenda kukuponya. Jalishi ni tundu aina gani, Mungu anaenda kukuokoa. Jalishi ni tundu ya mateso, Mungu anaenda kukuokoa. Jalishi ni tundu ya kukosa amani, Mungu anaenda kukupa amani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana wabariki sana. Tuzidi kumwishia Mungu, tusiongope na tumtumainie. Hakika ni Mungu asiyeshindwa. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I thank you because of your word Lord, I believe that your word has done great things in our lives, has changed us, has strengthened us, has built us in Jesus' name. I pray, Lord, touch our heart, be with us, help us in every situation. Wherever we might be gone wrong, Lord, I pray you show us the way. Direct us to your ways. May the Holy Spirit guide us in Jesus' name. My Father and my God, help each and everyone and stand with us. We pray, Lord, that we win all the battles in Jesus' name. Bless us and be with us. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. Shalom. God bless you. Bwana Yesu.